Na huku mvua ya El-Nino ikiendelea kushuhudiwa katika maeneo tofauti humu nchini, wakazi wa eneo la Kawese kaunti ya Makueni ambao walihamishwa makwao kutokana na athari za mvua sasa wanahofia baa la njaa wakiondoka kwenye kambi hizo za muda. Mwanahabari wetu wa eneo hilo Michael Mutinda anatuarifu mengi.
Kaunti ya Makueni kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu ilianzisha kambi nne za muda kuwasitiri zaidi ya watu 600 ambao ni waathiriwa wa maporomoko yaliyosababishwa na mvua kubwa. Mojawapo ya kambi hizi ni ile ya St. Patrick Kawese iliyoko eneo bunge la Kilome. Zaidi ya watu 150 wanaoishi hapa wanategemea ukulima, lakini mazao waliopanda shambani yameanza kukauka kutokana na mashamba yao kufurika.
Shamba yetu imeathirika, chakula imekunywa maji kiwango ya kwamba hatutaweza kupata chakula. So most likely ni hii mvua ikipita tutahisi njaa kwa muda mrefu sana.
Kila aina ya chenye huwa tunapanda kwa shamba, mahindi, pojo na maharagwe, lakini zote zimeoshwa na maji. Hata zingine saa hii zimefunikwa na maji.
Wakazi hao sasa wanaitaka serikali kuweka mikakati bora ya kuhakikishia waathiriwa chakula.
Ukiangalia mashamba yetu yameharibika, wengine nyumba zimebomoka, kama ni ng'ombe hazina nyasi. Kwa hivyo tungeomba kama kuna watu wanaweza jitokeza kwa wingi watusaidie, tunaweza furahia sana. Kwa hivyo tunahitaji msaada kwa wingi.
Ni heri hata tukitoka kwa kambi, serikali itoe chakula ipee hawa watu, wakirudi manyumbani mwao wawe na chakula ya kutumia.
Wakawese mtuweke kwa maana, mtukumbuke, kwa sababu huenda ikawa tutakuwa na njaa refu, na pia watoto coming January tutashindwa kuwapeleka shuleni.
Hii janga pia inaonekana imeathiri mashamba zetu. Ukiangalia hii eneo, maji imeloa kabisa. The places are waterlogged, na after this we are not sure whether the food will succeed. Kwa hivyo the focus now is ukiangalia sasa tuko nao hapa, shule zinafunguliwa January na mashamba ndio hiyo ambao haitakuwa na chakula. Kwa hivyo tunauliza marafiki zetu, waendekezaji, tusaidiane kwa hii jambo.
Nyuma yangu ni kina mama ambao wamekita kambi hapa katika shule hii ya msingi ya St. Patrick katika eneo hili la Kawese, ambao wamekuwa hapa kwa kipindi cha wiki mbili sasa na hawajui wataondoka hapa lini kutokana na kuendelea kunyesha kwa mvua, hofu yao ikiwa ni je, watakapotoka kwenye eneo hili kurudi makwao watakula nini, ikizingatiwa kuwa mashamba yameharibiwa na maji. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, kaunti ya Makueni.